Patients, and that one has really contributed to the number.
Huku masuala ya fedha za kaboni ukiendelea kujadiliwa na kueleweka na Wakenya wengi, jamii za kaunti ya Isiolo na Samburu ni miongoni mwa zile zilizofaidi malipo hayo. Mwanahabari wetu Gregory Murithi alijiunga na jamii za Nasuulu huko mpakani mwa kaunti za Samburu na Isiolo ambao walikomesha vita vya kijamii na kwa sasa wanavuna mengi kutokana na ushirikiano wao.
Hapa katika eneo la Nasuulu kwenye mpaka wa kaunti ya Isiolo na Samburu, miaka 13 iliyopita palikuwa uwanja wa vita vya malisho na mzozano kati ya jamii nne wafugaji kwenye mto wa Ewasonyiro. Furaha yao ikiwa ni mahali walipozozania miaka ile, kwa sasa ni kitega uchumi kwa jamii, kama anavyoeleza msimamizi wa miradi kwa mbuga hii ya Nasuulu.
Nasuulu ilianza mwaka wa 2010 mwezi wa 5, na kwa sababu jamii walishindwa kupatana ama kupatanisha ilikuwa imekuwa ngumu kwa sababu ya vita za jamii, na wazee wa jamii zote nne waliweza kukaa chini na wakafikiria ni mradi gani inaweza kuleta jamii pamoja. Ile mradi ambao walipata inaweza saidia jamii ni ambaye ni ya conservancy.
Kilichowaleta pamoja hapa ni kupokea mradi wa maji uliofadhiliwa na nchi ya Denmark kupiga jeki kitega uchumi katika mbuga hii ya wanyamapori ya Nasuulu. Miradi hii yote ikiwa ni ufadhili kutoka kwa fedha za kaboni, ambapo kwa miaka miwili iliyopita wamepokea zaidi ya milioni 72.
Carbon credit system is still new. That needs to be, of course, improved. One is, of course, to make sure that more of the money actually reaches the communities in question. We are allocating a lot of funding in development aid towards both mitigation efforts, but also adaptation efforts.
Mwaka uliopita tuliweza kusaidia jamii kutengeneza barabara kilomita 13. Tuliweza kusaidia wanafunzi kutoka shule za sekondari, college na university, karibu wanafunzi 893 waweze kupata pesa za kwenda shule kupitia kwa basari. Pia tuliweza kununua vitanda kununulia watoto wa shule ili waweze kusaidika kwa dormitory zao. Hii na pia last year tuliweka milioni 15.7 kwa ujenzi wa ibanda, lakini kwa sababu hatukutimiza ndoto yetu ya ibanda, pia mwaka huu tuliweza kuongezea tena milioni nyingine kama 4.
Kando na mbuga hii ya wanyamapori ya Nasuulu, kunazo mbuga zingine 7 kaunti ya Isiolo zinazonufaika pakubwa na fedha za kaboni, serikali ikijivunia kupata ushuru zaidi kutokana na matunda ya ufadhili wa kaboni. Kwa sasa wanajamii wanayo nguvu mpya kupigana na mabadiliko ya tabia nchi.
Hii mbanda, hii maji, gari ambayo ilikuwa imefanyika hapa yote, community walitumia pesa yao mwenyewe ambayo walipata kutoka carbon.
Around 8 conservancies actually benefit from this carbon credit. But I've seen this money, we are also getting revenue from that. So this money actually supports our community where those conservancies have been located in terms of paying school fees, building schools, sometimes supporting provision of food.
Tuko na Rangeland Department ambaye huwa wanafanya reseeding na pia kuna committee ya grazing, so wanang'ang'ana sana kufanya reseeding na ile poisonous acacia tunakilia at least ndio nyasi ikue mali ambaye hiyo miti iko, kwa sababu once hiyo miti ikiwa hapo iko poisonous, so at least tunang'ang'ana kumesha miti within the Ewaso Nyiro pia.
Jamii hii ikiwa tayari imeweza kunufaika kutoka kwa fedha za kaboni, wito wao sasa ni kwa serikali kuhakikisha kwamba inaweza kuhakikisha kwamba fedha zinaweza kufikia jamii kwa urahisi zaidi, kuweza kunufaika zaidi. Kutoka hapa jamii ya Nasuulu, kaunti ya Isiolo, jina langu ni Gregory Murithi.
Taarifa hiyo ya Murithi inatufikisha majira ya saa 7 na dakika